Safari nawaambia hatutakaa kimya kwenye hili jambo, patanuka na tunatumia message. Kama wao wanataka kututisha kwa kukutumia kina Nape, hawa wapeleke chekechea. Sisi level tuliyofikia kwenye swala hili la bandari tunapaswa kutishwa na majenerali. Asanteni sana.
Jeshi la uhamiaji limesema linafuatilia taarifa za askari wake kudaiwa kumkamata mwanaharakati Mdude Nyagali katika mpaka wa Namanga akielekea nchini Kenya. Taarifa za madai ya kukamatwa kwa mwanaharakati huyo zinasambaa katika mtandao wa X ambao unafahamika kama Twitter, zikichapishwa na wakili Peter Madeleka. Katika ukurasa wake wa X, Madeleka ameandika na nukuu kile ambacho amekiandika: mwanaharakati Mdude amekamatwa na uhamiaji katika mpaka wa Namanga alipokuwa anaelekea Kenya kwa madai eti ana kesi ya uhaini. Kwa sasa anashikiliwa katika kituo cha polisi Namanga. Kwa kuwa Mdude sio mkimbizi, natoa wito aachiwe huru. Alipotafutwa na Mwananchi Digital kufafanua taarifa hiyo leo Jumatatu Januari 29 mwaka 2024, Madeleka amesema taarifa ya kukamatwa kwa mwanaharakati huyo ameipokea kutoka kwake mwenyewe katika mpaka wa Namanga akielekea nchini Kenya. Ameeleza sababu aliyoelezwa kuwa chanzo cha kukamatwa kwake ni kesi ya uhaini inadaiwa kuwa nayo, ingawa kwa mujibu wa Madeleka haijajulikana ya lini. Amewaambia ana kesi ya uhaini, mimi na wewe hatujui hiyo kesi ya lini, na juzi Mdude alikuwa Dar es Salaam kwenye maandamano ya Chadema, kwa nini hakukamatwa hapo? Hoja nyingine aliyoibua Madeleka ni utaratibu wa kisheria kuhusu kesi ya uhaini, akisema kwa kawaida kesi hizo huwa hazina dhamana. Imekuwaje Mdude amekuwa nje? Mbali na hoja kuhusu kesi inayodaiwa kusababisha kukamatwa kwake, Madeleka amesema kwa kuwa mwanaharakati huyo ni binadamu na ana haki ya kutembea popote ikiwa nje ya nchi. Ameeleza haki hiyo imebainishwa katika ibara ya 17 ya Katiba ya Tanzania ya mwaka 1977, hivyo alikuwa na haki ya kwenda anapokwenda. Idara hiyo ya 17 kifungu cha kwanza kinaeleza kila raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anayo haki ya kwenda kokote katika Jamhuri ya Muungano na kuishi katika sehemu yoyote kutoka nje ya nchi na kuingia, na pia haki ya kutoshurutishwa kuhama au kufukuzwa kutoka katika Jamhuri ya Muungano. Alipotafutwa kuzungumzia hilo, mkuu wa kitengo cha uhusiano wa Jeshi la Uhamiaji Paul Msela amesema anafuatilia taarifa hizo na atakuwa na majibu zaidi baada ya hapo. Mimi ni Ezekia Mtewere kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Tulishaanza maandalizi ya maandamano. Asemi tu kwamba anasema anatoka mdomoni. Tulishaanza maandalizi ya maandamano ya kuandamana nchi nzima. Nitaongoza vijana nchi nzima wa vyama vyote na wasiokuwa na vyama kukataa huu mkataba. Kama kuna mwanaume anayeona yeye ni mwanaume kwa sababu ana bunduki au ana cheo, basi aje anizuie. Niko nimekaa hapa namsubiri, aje atuzuie kwenye hayo maandamano. Kwenye hili jambo sisi hatutakaa kimya, kwa sababu linahusu maisha yetu, linahusu kizazi chetu, linahusu watu wote bila kujali dini zao na vyama vyao. Kwa hiyo sasa serikali kwenye hili jambo wakubali wametuuza. Wametuuza kwa sababu hatuwezi kusema kwamba hati serikali walikuwa hawajui kilichoandikwa humu. Na ndio maana nimesema wachague kwamba aidha walihongwa au walikuwa wamelewa ndio wakasaini. Na niwaambie kipindi cha Nyerere, huyu Mbarawa na bosi wake aliyemteua walikuwa wananyongwa kwa mkataba huu. Tusifiche, tuambie ukweli. Nyerere anastaafu nchi hii, ana Land Rover, ana 500,000 benki. Kuna watu wamekaa madarakani miaka miwili wanamiliki mabilioni. Alafu akikaa hapa anasema Chama cha Mapinduzi kidumu kidumu, wanatudumisha kwenda chini, wanazimisha vitambi, tukae kimya. Safari nawaambia hatutakaa kimya kwenye hili jambo. Patanuka na tunatumia message. Kama wao wanataka kututisha kwa kukutumia kina Nape, hawa wapeleke chekechea. Sisi level tuliyofikia kwenye swala hili la bandari tunapaswa kutishwa na majenerali. Asanteni sana.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.